Linatikisika, linanguruma, alafu linaacha. Inaenda kuanzia hapo, ameendelea hivyo, inanguruma, yaani kitu kama mdudu, sio mdudu, lakini sio kitu cha kawaida. Na imeenda hivyo, imeenda, inarudia, inarudi, inatokea hiyo hali, inapotea, inatokea, inapotea. Na uwezo wa sikio moja ni kama unapotea sasa, yaani usikii vizuri. Shakata.
Ni mimi mtumishi wa Mungu.
Ni wewe
Toka nimezaliwa nakumbuka nikiwa mdogo kabisa mpaka fahamu sasa hivi ninazo. Ili sikio langu moja la kushoto linanisumbua sana. Yaani kama leo nimeshinda kabisa linapiga ti ti ti. Kuna siku najaribu kutoa uchafu hivi, uchafu unatoka kama ukucha wa kuku hivi.
kama ukucha wa kuku
Ukishatoa huo ukucha wa kuku, alafu ukishatoka naendelea kusikia, lakini unakuja unarudi tena. Ukisharudi nakuwa na hali ya kupungukiwa kusikia kabisa.
wewe.
Kweli kabisa mtumishi wa Mungu.
Kwa hicho kitu kiko yaani kama kina mpaka sasa hivi unasikia mpaka sasa
Kiko mpaka sasa hivi kabisa nakisikia kabisa. Ndio mtumishi wa Mungu. Ndio mtumishi wa Mungu. Mpaka kuna kipindi kilikuwa sikio lilikuwa linatoa usaha kabisa.
wewe.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Msogea hapo, anasema apone sasa hivi. Hilo pepo lilokaa hapo kwenye hilo sikio kuanzia saa hii, afanye haraka. Angalia sasa, pepo linatoka hilo. Haya, kimbia, toka kwenye sikio lake. Haya, kwa jina la Yesu. Angalia, angalia, angalia moto huu. Sema fire! Msaidie. Ni kivumbi sasa. Haya, chomoka haraka. Toa kwa jina la Yesu Kristo. Tunamfungua kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Out! Sema fire! Tena. Amen. Mpeni Yesu makofi. Simama juu. Simama juu. Sema asante Yesu. Usichelewe, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nimepona, nimefunguliwa kuanzia leo.
Nimepona. Nimefunguliwa. Kuanzia
Jesus name. Amen. Angalia sikio lako. Kagua kabisa. Nenda kule nyuma kakague kabisa. Kagua kabisa uje uangalie, ulete ushuhuda hapa. Anasema anatoa kitu kama kucha kwenye sikio. Sema tabiri. Eh? Rudi haraka, twende haraka, naomba angalia haraka tuendelee. Yaani kuna kitu wakati naomba hapa kimeng'oka kwenye sikio lake. Hebu inua mikono, punga mikono yako juu, sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Unajua, okay, hata hivyo nikikuacha uende nyumbani, unaenda kulala. Jina la Yesu. Amen. Haya, warudi kwenye viti vyao. Bwana wabariki, mmeshaombe.
Mtumishi wa Mungu cha ajabu mahali ambapo hawezi hata kutumia simu kupitia hili sikio la kushoto.
Ndio?
Muda mwingi alikuwa anatumia sikio la kulia. Amejaribu kuziba sikio lake la kulia, anasema anasikia kabisa kupitia sikio lake la kushoto. Anasema ni ndani ya miaka 28.
Eti, mbona umechafuka chafuka? Nini kimetokea?
Ni Mungu kaniponya mtumishi wa Mungu.
Hebu sogea hapa kwanza. Eti, vumbi limetokea wapi? Au unajua ulifanyaje vumbi? Au kujua kilicho?
Nakumbuka nilisikia nikiambiwa nyanyuka.
Unakumbuka tu uliambiwa?
Nyanyuka nikiwa ndio.
Ulikuwa pale chini? Sasa kwa nini umelala pale chini na wakati kuna vumbi? Au hujui kilichoendelea? Sasa hebu tuambie, sikio nasema lilikuwa lina shida.
Sijajua mtumishi wa Mungu. Ndio mtumishi wa Mungu, nakumbuka.
Hebu liangalie sasa hivi.
Sasa hivi kulikuwa yani na uzito ndani wakati nimekaa kabisa.
Uko.
Yaani limenitesa kwa muda mrefu.
Yaani nakumbuka sijui nikiwa na miaka mingapi, nikiwa nimeshakuwa na akili kabisa, mamangu alikuwa na tabia ya kunishika na kujaribu kunitoa kilichopo ndani ya sikio.
Ndio.
Alishawahi kunipeleka mpaka kwa mzee mmoja hivi jirani, sijui alikuwa anamuita nani, wakawa wananiweka maji ya majani majani fulani hivi, wanasaga wanamiminia. Lakini yani mpaka saa hizi ukubwa huu, mtumishi wa Mungu, yani sikio linanitesa mpaka imefikia mahali mimi maisha yangu
Oho. Hebu angalia vizuri. Sasa hivi unasikia?
nalisikia kabisa liko vizuri, limekuwa lepesi kwa sababu yani leo siku ya leo nilikuwa kazini nimeshinda sikio linalia tinti, nikasema ni shida gani? Na nilikuwa nikijaribu kutoa uchafu kwenye sikio, yani natoa uchafu kama natoa alafu linarudi, unarudi ule ule uchafu.
Ha. Umetoa ikashindikana. Hebu ziba lile ambalo lilikuwa linasikia. Hapo unasikia?
Ndio mtumishi wa Mungu nakusikia.
Unasikia?
Ndio. Naitwa Ashura.
Unaitwa nani?
Ashura Nyanzini.
Unaishi wapi? Hebu angalieni jamani, natoa mic. Haya, ulikuwa huwezi sikia nikiongea hivyo kiziba hili linalosikia. Ulikuwa usikii.
Sikuwahi kujaribu, lakini mtumishi wa Mungu kweli kabisa wa Mungu, leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019 nasema ukweli kabisa.
Auongee uongo. Msogee hapo akuone. Yeye anachosisitiza anasema ukweli wa Mungu tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa sikio unasema lilikuwa linatoa mpaka usaha linauma, ulipokuwa pale na kuombea lilikuwa lina.
Yaani mtumishi wa Mungu, yaani linadunda kama kuna mdudu sijui nini.
Sasa mbona sasa hivi hamna tena huo mdudu?
Hamna kabisa, nimelisikia lepesi kabisa.
Hem, tikisa kichwa chako, tikisa kichwa chako. Hamna. Yesu amekuponya. Leo tarehe 1 tangu kuzaliwa jamani. Anasema tangu utoto wake sikio anatoa kitu akitokea. Ndio hilo hapa hapo chini.
Na ukucha
Alikuwa anavuruta ili sikio chini hapa, ili hapa. Kwa nini ulikuwa unaangalia upande huu? Pana vumbi. Anasugua hapo chini namna hii. Nini kilikuwa kinakufanya unasugua pale chini namna hii? Una sikio lako au ukumbuki?
sijajua mtumishi wa mahali hapa pia mtumishi wa Mungu na ushuhuda wa ajabu sana.
Haujui? Ushuhuda wa ajabu.
Na nimekuwa nikishindwa nini, nakuwa sijui niseme na pingamizi. Yaani kwanza namshukuru Mungu sana.
Wewe unakujaga alafu unapotea.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Ni kipingamizi. Sasa kwa nini unakuaga unakuja unapotea?
Yaani naweza nikaja niseme leo natoa ushuhuda.
Sasa unaona leo umekuja sikio limepona. Okay, inueni mikono yenu juu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Pokea upako nawe kama una shida aina yoyote. Pona ghafla kwa jina la Yesu. Nasema pona ghafla.